Takumbuka kwamba kuna mvua kubwa zilinyesha katika wilaya yetu ya Karatu. Mvua kubwa zilinyesha na kusababisha bwawa la asili lililopo hapa mjini kujaa kwa kiasi kikubwa na maji kuendelea kwenda katika maeneo ya makazi ya wananchi ambayo imesababisha takriban kaya 738 lakini zenye watu 2800 kukosa makazi. Sasa sisi kupitia kamati yetu, kamati elekezi ya usimamizi wa masuala ya maafa, tulikaa chini na mimi niliunda timu ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuyatoa maji ambayo ukifuatilia unaona kabisa kwamba kuna yanaingia kupitia maeneo ya Ngorongoro na kupitia milima ya Ngorongoro na kupitia milima ya Monduli, lakini sehemu ambapo maji haya sehemu ambapo yanatakiwa kutoka hayatoki, hakuna sehemu ambapo yanatoka. Maana yake ni kwamba yataendelea kuathiri wakazi wetu, na ndio maana tuliamua kuunda timu ambayo itatusaidia, timu ya wataalam ya mainjinia kuona jinsi gani ambavyo maji haya yanaweza kutolewa bila kuleta madhara kwa wakazi wengine. Na walikuja na njia mbili, lakini baada ya kukaa na kuangalia tukaona njia ya kuyatoa kupitia mto Malela mpaka kwenda Ziwa Manyara ndio njia sahihi na yenye gharama nafuu. Kwa hiyo tumefanya juhudi kubwa, tumepata skaveta tatu na tumeanza tayari kazi ya kuchimba mfereji au mtaro ambao utayatoa maji haya na ili kuweza kuokoa ndugu zetu ambao mpaka sasa hawana sehemu za kuishi, wanaishi kwa ndugu jamaa na marafiki.
Pengine zoezi hilo linaweza kuchukua muda gani, mnatarajia kumaliza lini, na itaathiri labda watu wote katika utekelezaji wake?
Tunategemea kwamba zoezi hili linaweza kwenda kwa muda wa wiki mbili, na tunajitahidi kwamba kazi iweze kufanyika kuanzia asubuhi na mapema, na tuna uhakika kwamba kwa jinsi ambavyo tumepata taarifa kwa kiongozi wa wataalamu, kazi hii itafanyika kwa muda wa wiki mbili. Tutaanza kuyatoa hayo maji taratibu taratibu na bila kuathiri watu wengine.
Na huo mtaro labda kama utakuwa na data sawa, unaweza kuwa na urefu gani mpaka kufika kwenye huo mto ambao mnataka kufanya majaribio?
Mtaro ambao unachimbwa unategemea kwenda kwa maana ya urefu mita 800, lakini kina kitakachochimbwa maana yake kitachimbwa chini pale mwanzo kinaanza mita 2, lakini kitaendelea kwenda mpaka mita 5. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba maji yataweza kutoka vizuri kwa umbali huo ambao umeshauriwa na wataalamu.
Naitwa Ramadhani Maulidi, ni mkazi wa hapa Karatu.
Tuambie, umepokeaje zoezi hili la uchimbaji wa mtaro?
Zoezi tumelipokea vizuri kwa sababu litaondoa hii adha ya maji na nyumba za watu zilivyoharibika. Kwa hiyo tumepokea mradi.
Nyuma yangu ni uchimbaji wa mtaro ambao unategemea kukamilika baada ya wiki mbili, ambao mtaro huu unategemewa kuachiliwa maji yaliyojaa katika bwawa linalopatikana mkoani Arusha, wilaya ya Karatu. Maji hayo yanasemekana kwamba yametokea katika milima ya Ngorongoro na kufunika makazi ya watu. Nikiripoti kutoka wilaya ya Karatu mkoani Arusha, mimi ni Eze wa Ezno TV.